يضلل فلا هادي له.
Kuna miaka kama 80 hivi walikuja wakagundua kwamba do, kumbe viumbe havitoki pale jani. Wakagundua kwamba huyo spam huyo ametokana na yai maalum. Baada ya Mwenyezi Mungu kuumbia madarubini ya kuchungulia vitu ambavyo havionekani kwa macho, watu wakaanza kuona darubini. Darubini ikakuza vitu ambavyo jicho halioni kwa ukubwa wake, wakaona kumbe kuna kitu chaitwa yai. Yai lile likipasuka anatoka kiumbe mle, kimelea kifunza. Kumbe itikadi yao imefeli mwanzo kwamba funza yule kachipuka tu, hakuchipuka katokana na yai. Yai limetoka wapi? Lazima Mwenyezi Mungu alimuumba kiumbe akatoa yai. Wakaona tumefeli, lakini mwisho wakarejea tena pale pale, wakaleta kwamba yai kwa hakika si barabara, binadamu hakutoka katika yai, binadamu ni melea ambaye katoka baharini kwenye maji maji. Alipotoka baharini kimelea kile, kimwisho wake ikawa kikubwa kikubwa kikubwa, ikawa ni binadamu kama gorila vile kima. Halafu vile ndio asili ya binadamu, ana mkono na vidole vitano, ana mguu vidole vitano, halafu ana tabia kama ya binadamu vile, nusu nusu kidogo. Wakaona nyani yule kima yule kaingia katika mwitu, na katika kuinukia nukia miti kufuatia chakula, ilibidi baadaye akawa kasimama wima na akawa anakwenda kwa miguu miwili sasa, badala ya kutambaa kwa mikono miguu na mikono. Basi upuuzi huu ukakubalika, wakaita jina la chimpanzi. Binadamu katoka na chimpanzi, na vimelea maalum ambavyo vimetoka baharini kisha baadaye vikaingia mwituni akawa binadamu. Hoja iliyopo ni kwamba vimelea hivyo mbona haviendelei kuwa binadamu tena? Mwenyezi Mungu ametaja binadamu wapi kamtoa, anasema min turabin, asili yake katika udongo, thumma min nutfatin, kisha baada ya udongo akafuatisha kizazi kwa mbegu maalum ya funza uzazi, sperm, nutfa. Nutfa hii imesukumwa na maji yaliyokuwa dhalili kabisa, min ma'in mahin. Hapa Mwenyezi Mungu amesema nitazameni hapa tu basi, na nyinyi baharini kila siku mnakwenda mnashughulika, na nakupeni nafasi ya kuchunguza wakati gani mtaona binadamu wameingia katika pori wamekuwa binadamu. Isipokuwa mimi nakwambieni kwamba binadamu wanakutana wawili, mwanamke na mwanamume, hapo ndipo ambapo naendeleza kizazi sasa, lakini asili yake ni katika udongo. Ukweli huu kila siku kacha unadhihirika tu. Waliokuja nayo ni ukafiri mtupu. In yattabi'una, hawakuna wanalifuata illa dhanna, isipokuwa dhanna tu. Wa inna dhanna, na ikiwa dhanna, la yughni min alhaqi shay'a, haisaidii kitu katika haki chochote kile. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu ghadhabu yake kwa kiumbe aliyemuumba yeye mwenyewe, akamkamilishia uumbile, akampa chenye kuhitajika katika umbile lake. Kitu gani kitamsaidia kumjua Mola wake aliyemuumba? Akampa akili. Na kitu gani kitamweka sawa zaidi? Akili haitoshi, ni kumpelekea mitume na vitabu. Vitu vyote hivi hakufanya kazi. Innal ladhina kafaru min ahli kitabi. Na kitabu tumesema ya kwamba inawezekana kuwa ni sura tu za Qur'ani ni kitabu, kajua mtu kama nakataa kufuata imekuwa ni kafiri, imekuwa ni kafiri. Wal mushrikina, na hata wale ambao hawana kitabu, ushirikina ambao ikiwa ni makomunisti au ni waabudiaji wa masanamu au ni nani, wote washirikina wametia pamoja ukafiri na ushirikina sawa. Fi nari jahannam, watakuwa katika moto wa jahannam, khalidina fiha, humo watakaa daima milele. Tena sitoshe na kujulisheni viumbe msiofahamu, ulaika, watu hao waliokosa kumtambua aliyewaumba, hum, wao sharrul bariya, ni viumbe wabaya mno. Hata kama unamuona elimu yake ifika pahala anategemewa, pengine daktari, pengine mwalimu wa skuli, pengine yeye ni mtunza hesabu.
Ana elimu kubwa, lakini bado kama kakosa kumtambua Mola wake, hum sharrul baria, ni viumbe wabaya sana, wabaya mno. Akakataza Mwenyezi Mungu wale Waislamu wazee, wala tunkihul mushrikina, msiwaozeshe washirikina kabisa kabisa, hata yu'minu, mpaka kwanza waamini Mwenyezi Mungu. Hayo maneno makubwa mno. Imetoka wapi? Yametoka katika kuna viumbe ambao sharrul baria ni katika shari ya viumbe. Kwa hivyo hata kuozesha msiozeshe, wacheni waoane wenyewe kwa wenyewe, watawezana. Lakini nyinyi wenye kitabu na ambao mna imani ya Mwenyezi Mungu kabisa kabisa msiishi nao. Wala abdun mu'minun, na mtumwa aliyokuwa si muungwana kamilikiwa, lakini mwenye kuamini, khairun min mushrikin, ni bora kuliko mshirikina, walau ajabakum, hata kama mshirikina atakuvutieni kwa mali na nini na nini. Wala tunkihu mushrikati, na wal tankihu, na wala msiwaoe wanawake wa kishirikina, hata yu'minna, mpaka kwanza waamini. Atakupa tabu aliyekuwa hayuko na wewe pamoja kiitikadi, atakupa tabu. Mtaka vipi? Kizazi kitakwenda wapi? Na mwanamke ndo anokaa na mtoto sana nyumbani, atamharibu. Atakapata itikadi kwanza yule ambaye anaamini kama wewe, mtalea pamoja vizuri sana. Wala amatun, na wallahi nakuapieni mjakazi ambaye kamilikiwa, mtumwa mwanamke, lakini mu'minatun, mwenye kuamini, khairun min mushrikatin, yeye ni bora kuliko mwanamke wa kishirikina, walau ajabatkum, hata kama amekuvutieni vipi mwanamke huyo. Siri iliyopo nitakwambieni, mnakataza hivi kwa sababu ya kupenda, si kama nimeona kwamba labda mtafaidi sana kwa viumbe hivyo, na wala mimi sitaki chochote kwa viumbe mwenyewe, isipokuwa siri iliyopo, ulaika, hawa waliomkataa Mwenyezi Mungu, yaduuna ila nari, wanawaita viumbe wengine kwenda kukaa motoni kama wao. Wallahu yad'u ila aljannati walmaghfirati biidhnihi, na Mwenyezi Mungu anawaita viumbe vyake kwenda katika pepo na msamaha kwa amri yake Mwenyezi Mungu. Qad bayyana lakumul ayati, tunakuwekeni wazi za Qur'ani wazi wazi, msije mkanilaumu baadaye, msimkasema hatukujua. Inna khalaqna al-insana min nutfatin, sisi tumeumba mwanadamu kutokana na tone la manii ambalo limesukuma mbegu ya uzazi. Mbegu hii amshajin, tukaichanganya na vitu mbalimbali hata awe binadamu. Tumemuumba na bitalii, tumjaribu ataweza kufaidika na vitu ambavyo tumempa katika mwili yake, katika mwili wake. Fajalnahu, na baada ya kumuumba hivyo tukamfanya samian, anasikia, basira, anaona. Inna hadainahu sabil, lakini bado ilibidi tumfahamishe njia gani tutakayo sisi kwa kumpelekea mitume kitabu. Hadainahu sabil, tumemuonesha, na baada ya kumuonyesha tukamwacha huru kabisa. Imma shakiran, achague kushukuru neema za Mola wake kwa kutumia vizuri viungo vyake na hawasi zake, wa imma kafura, na imma achague kukataa. Lakini Mwenyezi Mungu la yardha liibadihi al-kufra, haridhii kwa mja wake aliyemuumba yeye kumkataa yeye, haridhii. Ndio maana mwisho utakuwa mbaya sana. Aya nambari 6 katika sura Al-Bayyina, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi, hakika wale ambao wamekanusha katika wasomi, wal mushrikina, na vile vile washirikina, fi nari jahannama, wao watakwenda kukaa katika moto wa jahannam, khalidina fiha, humo watakaa muda usiojulikana. Ulaika, na viumbe hivi madhali wamemkataa Mola wao, Madhali wako tayari kumshirikisha Mola wao, basi nakwambieni siri iliyopo, hata kama mzuri vipi nawe mzee wake mtu, ulaika hum sharrul bariya, hawa ni viumbe wabaya sana. Kuua kwao ni upuzi mtupu, kudhulumu kwao ni jambo la kawaida. Alimradi kama atapewa pahala kuwapatia maslahi viumbe wengine, ni kwamba atawadhulumu na maslahi, kwa maana yona yeye tu, kumbe si maslahi. Ulaika hum sharrul bariya, hao ni viumbe wabaya sana. Na kwa upande wa pili, innal ladhina amanu, hakika wale ambao wameamini. Sasa kuamini ni jambo jingine kabisa. Kuamini ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu anamhesabu mtu thamini sana binadamu kwamba akamtambua Mola wake na akamtii akamwamini. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Ukitaka kujua kiumbe gani bora katika dunia hii, ni wale ambao wameamini, lakini kuamini kutupu kusikubabaishe, ni kwamba wamefanya mema, wamesadikisha imani zao kwa kufanya mema. Ulaika, viumbe hivyo, hum khairul bariya, wao ni bora ya viumbe, bora ya viumbe. Hata kujua nani utaishi naye, nani utazaa naye, baba watoto wake mwanamke atakuwa ni upi, au mama watoto wake mwanamume atakuwa ni upi, basi akimbilie kwanza katika imani na kufanya mema. Nazungumza hivi tukiwa tuna dalili za kutosha sana, nini maana sharul bariya na nini maana khairul bariya. Katika mwezi huu uliomalizika punde, mwezi wa Agosti, mwishoni mwake alikuja mtu anatokea London, ananitafuta mimi, katumwa aje aulize suala kwangu. Aliyemtuma ni mtoto wa kike ambaye ni mtoto wa Kizanzibari, anatoka katika chuo cha Kiislamu. Kamtuma amuulizie suala la wazee wake walipompa amri ya kwamba ndoa hiyo haifai, mara moja ikatike, achana naye na udai talaka yako, na kwamba huna ndoa hapo. Kaja kwangu anauliza swali lake hili, na anataka kujua hoja gani iliyopo ya kidini kisheria kwamba yeye ndoa yake haina. Kwa nini tunakuja katika sharul baria? Kitu gani ambacho kafaru, na vile vile ikiwa ni katika alikitabi au katika ushirikina. Nini kafanya huyu hata imekuwa sasa anachuana na wazee wake? Wa adhanu al-isha billahi tabaraka taala. Kwanza hebu mjumbe akawa ananiambia kaa makini kabisa nikuelezee mkasa wenyewe ulivyo. Naambia tayib, endelea. Akanambia huyu mtoto anatoka kwetu kisiwani hapa, kenda kaishi London, kufika Uingereza akapata mwanamme wa kizungu akamuoa. Mwanamme wa kizungu akajifanya anasilimu. Ndoa si kificho, imeolewa hadharani, pengine msikitini, na umma umehudhuria. Lakini matokeo yake sasa mwanamme, tazama hii sharul baria hii unavyoona wazi wazi sasa hivi, kenda kamlazimisha mkewe kufanya biashara ya kuuza mwili wake. Vipi imekuwa? Na mwanamke naye kababaishwa kabisa, na amekosa ilmu, amekosa itikadi sahihi, hakuchagua ni nani atakayeishi naye, nani atakaye watoto wake. Mwenyezi Mungu anasema kuna viumbe sharrul baria, wabaya mno, na kuna viumbe ulaika kal an'ami, ni kama wanyama, bal hum adallu, bali wao zaidi kuliko wanyama. Basi kenda kamfanyisha mtoto wa kike biashara ya kuuza mwili wake, lakini mbaya zaidi ni kwamba hadharani na sio kwa siri.
Hiyo mbaya zaidi. Hadharani vipi? Ni kama mwanamke kizungu, mwanamume kizungu huyo ambaye ni mume hana ghera kabisa na mkewe, kafiri manake, na hakusilimu kweli, kasilimu kwa nia ya kumvua nguo mtu wa Kiislamu. Kwanza kwa yeye anahesabu ni ushindi mkubwa, kapata ushindi mkubwa, hana ghera naye, hana wivu naye. Kaja mwanamume huyo na mwanamume mwingine rafiki yake, akamkabidhi mkewe afanye naye mbele yake yeye, na halafu yeye rafiki yake kaja na mwanamke mwingine achukue yeye afanye naye tendo la ndoa mbele ya mkewe. Huku zaidi ya hayo yote 9 la 10, ukanda wa kaseti ya video unachukuliwa, wanaona vile duniani wapate kutembezea watu waone fiili ile. Amini usiamini, hivyo ndivyo imetokezea. Nikawa napata tabu sana kunjia vile mtu ananiona nimeshangaa mno kama sadiki, akanambia maalim, ukanda wenyewe nimeuona. Anaambia nimeuona. Nakwambia niko na hakika ukanda nimeuona. Hii mfika sejio. Nikamwambia naweza kuzungumza nayo mtoto? Akanambia naam, inawezekana. Basi pale pale akabonyeza bonyeza simu za mkononi, sasa dunia fupi sasa hivi. Mwisho akanambia huyo hapa, zungumza naye. Kaambia nipe. Nikawa kwanza nataka ithbati jambo lile nililopata ni kweli, akanambia ni kweli. Mtoto mwanamke sasa anasema na kwikwi, analia sana, hawezi kabisa kusema kitu. Umemjia uchungu baadaye, keshapoteza wakati. Anamthibitishia ni kweli kabisa. Sasa swala lake yeye anasema, vipi watoto wangu nilozaa naye, wazee wangu wananiambia duniani kule Unguja kule niachane naye, ndai talaka, mambo haya vipi? Hebu nipe ithbati, nipe fatwa. Nikamsikiliza, kwa kuwa hivyo ndivyo ilivyo. Namwambia halo, hayo nakwambia wazee wako kwamba huna ndoa, huna ndoa kweli, na kwamba huyo bwana hakusilimu kweli, na nina hoja na dalili kwamba si Muislamu. Kashangaa sasa, vipi imekuwa? Nikamwambia naam, wewe usidanganyike na kuhudhuria watu msikitini, kuhudhuria ndoa ile inafungwa ni kwamba hakuwa ndoa ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu pale zimetajwa za Mwenyezi Mungu kwa kufunga ndoa pale. Itakuwaje mwanamume au Muislamu awe hana ghera na mkewe? Wewe unasema kasilimu kwanza ndio kakuoa, sio? Itakuwaje mume wa Kiislamu awe hana ghera na mkewe, awe anamfanyisha biashara ya kuuza mwili mbele yake, haoni uchungu hata kidogo? Kamleta mwanamume mwingine anamuingilia mkewe mbele yake, huku kanda wa video anachukua na kaseti zimesambazwa duniani chele. Sasa hivi mtoto wa kike anajitahidi kutuletea ujumbe hapa, niombeni dua siku ya Ijumaa, nimemkosea Mwenyezi Mungu sana mimi, sijui katasamehewa. Siku za mwanzo nilikuwa nikichukua dua hizo nikiomba, nilikuwa sijui nani wala sijui kafanya nini, basi ujumbe umekuja ninamwombea tu. Mara nyingine atuletee msaada wa huva zile za kutolea takataka za mavumbi katika busati. Kule leo katuletea mawili, simjui nani, lakini mwenyewe katika majuto yake alionayo hajui afanye nini mpaka Mungu amsamehe. Hilo jambo analithibitisha kama ni kweli limetokezea. Na wakati huo ujingani alikuwa anajiona kama ana fahari kubwa, yeye ndo aliopata sana duniani kuliko mtu mwingine, kwa kukashifu mwili wake mbele za watu, na kanda zimeenea duniani hizo. Huyu mtoto anaangaliwa na kila mtu duniani na zina bei ya ghali sana, kwa kuwa ni Muislamu kavuliwa nguo, na kwa kuwa anatoka pahala ambapo pana msingi wa kidini, thamani yake kwa hapo sasa, kwa kuwa Muislamu kavuliwa nguo. Basi Namwambia toba yako wewe utakuwa unayo, hawezi kufunga mtu toba labda Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini sio kutubu peke yake. Mwenyezi Mungu anasema faman taba wa aslaha, yule aliyetubia kisha akapatengeneza alipopaharibu. Liko hapo sasa jambo, wewe umeharibu na mumeo kaharibu, tuchukulie kama kwamba kasilimu kweli, chukua hivyo, lakini kaharibu. Unaweza wewe kumwambia mzungu huyo ya kwamba tumekosea sana sisi, dini ya Uislamu haikubaliani na mambo hayo. Unaweza kumrejesha nyuma aone uchungu sasa alolifanya kwa ni baya na aliache hili jambo. Anasema kwamba wallahi haliwezekani, isipokuwa mimi tumeamua sasa hivi mwezi wa 6 kutengana naye. Naambia kama ndoa iendelee basi tabidi upatengeneze upaharibu, lakini haiwezekani kabisa. Wanavyokuambia wazee wako wanatamani ardhi ipasuke waingie wale wazee, aibu kubwa. Mtoto wao wa Kiislamu wa Kizanzibari amefanya biashara ya kuuza mwili katika kanda ambazo za uzwa duniani, aibu kubwa. Naambia kama unaweza kumtengeneza yule na umetubia kweli kweli, nyote mkatengenea, sasa mkafuata Uislamu kweli kweli, tunakuingizeni katika mashiatillahi. Mungu akitaka ataadhibu na akitaka atasamehe, lakini angalau umetengeneza unapopaharibu. Lakini hivi hivi tu namwambia kwamba kwa hakika ni kweli kabisa, uachane naye mara moja. Na nakwambia hivi kwa sababu tauba nasuha ni kwamba sheria zake utoke na ung'oke katika uovu mara moja, tena kama kwamba unang'oa mti, yani mti haubaki kitu, unatoa mizizi yake mpaka mwisho, na wewe utoke hapo pahala na mizizi yake mpaka mwisho. Kasangaa sasa, kwa kingumu sana imekuwa hiyo. La pili, unajuta katika moyo wako kwamba umefanya kitu kibaya. Isikupitie hata siku moja kwamba ulifurahi sana japo siku moja hivi ukajiona mtu wa maendeleo wake sasa wake leo, iwe inakuumiza. Ananiambia mjumbe alikuja yule, mimi kanishikilia ya kwamba popote nitapokuta ukanda huo ni udestroy, ni uchafue, ni ukatekate. Lakini anasema nitakatakata mingapi? Kanda ziko duniani chungu nzima. Mimi kwa ninamjua Muislamu nitamwendea, nitamwambia vuruga, lakini utamwendea mtu kafiri kapata kitu kuenjoy kabisa, tena kavuliwa nguo Muislamu. Naambia la tatu katika sharti za toba ni kwamba uwe katika moyo wako umetia azma kwamba hutoendelea tena. Mume hakufai, na Mwenyezi Mungu amekataza kwa aya, namsomea wala tankihu almushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu wala 'abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum ulaika yad'una ila an-nari wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi'idhnihi ila akhir al-aya. Basi kwa hakika nimemwambia sasa hivi kama unaona kwamba bado hukutosheka, wakati wote nambari yangu ni hii, nipigie. Inafika sasa hivi wiki mbili hajanipigia tena, hajanipigia tena. Na alimkataza mjumbe, usende kumuuliza yote, nenda kaniuzie fulani na fulani, watu wawili nakupa, nipate fatwa zao. Basi baada ya kumna sasa tukazungumza ana kwa ana, anamthibitishia kwamba hilo jambo kalifanya kweli. Nini maana yake? Maana yake kuna viumbe wengine, viumbe ambao sharrul baria, ni wabaya mno. Kilichompelekea hivi mtu hamtambui Mola wake, kamkataa Mola wake, kamkufuru. Ndio maana akafika pahala kwamba mume si mume, muimani hana, anajiona yeye tamaa yake ni kwamba apate tu, apate tu, na kuiridhisha nafsi yake kila ambacho itamfanya. Mwenyezi Mungu anauliza kwa mastaajabu, araaita, umemwona kusajiwa wewe, man ittakhadha ilahahu hawahu, mtu ambaye kachukua ilahahu, mwabudiwa wake, hawahu ni matamanio yake, kila anavyomwamrisha na Mungu wenyewe.
Wadallahu Allahu ala ilmin, na akamwachilia mbali mtu huyo kupotea. Mwenyezi Mungu amwachilia mbali kupotea pamoja na ilmu alionayo. Pengine hapo ulipo ni mtu ambaye graduate, ni mtu ambaye pengine akasoma shahada zake, lakini pamoja na hayo, kwa kuto kumtambua Mwenyezi Mungu, kwa kuto kutambua dini ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia, ni kwamba sasa amekuwa mtu ambaye amefanya moyo wake ndo Mungu wake, matamanio yake ndo Mungu wake. Wa khatama ala samihi wa basari, na akamziba katika usikizi wake na macho yake haoni kitu. Wajaala ala basarihi ghishawa, na akamfanyia katika macho yake kuna kizibo, haoni kitu. Faman yahdihi, unadhani nani anaweza kumuongoa huyu? Min ba'di llahi, baada ya Mwenyezi Mungu kumwachia kupotoka, hakuna mwingine. Sasa namwambia utaweza wewe kumrekebisha huyu? Hana jawabu mtoto wa kike, ataweza wapi? Na kafanywa mpaka na yeye vile vile mwanamke awe hana ghaira na mumewe. Mambo makubwa sana hayo. Na ukisikia mtoto jina lake bwana ana jina la mama wa Kiislamu katika moja ya wakeze Mtume, mke wa mwanzo Mtume, ndo anaitwa jina hilo mtu. Na anatoka wapi? Anatoka katika chuo cha Kiislamu. Ananambia mjumbe alikuja, alipokuwa Unguja hazungumzi na mtu, uso uko chini kweli kweli, kusema na mtu tabu. Lakini kufika Ulaya tu kafanywa khabith kama huu, nikazungumza naye ana kwa ana. Hii yote ni nini? Ulaika hum sharul baria, hawa ni viumbe wabaya sana. Malipo yao ni kwenda kuishi katika moto wa Jahannam. Inshallah, aya ya 8 iliyobakia katika sura Baina tutaendelea kuifasiri wiki ijayo inshallah, kama kwa wakati vile vile tutakuwepo, tutaweza kuingia sura nyingine. Na ibakisha aya ya 8 iliyobakia hii. Kesho inshallah Jumatano hapa darasa itakuwepo na kitabu itakuwa ni Riyadhus Salihin. Siku ya Alhamisi panapo uhai na majaliwa, nategemea darasa kufanya betrasi tafsiri ya Qur'ani. Ni aya yenyewe ni a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuhusiana na isti'adha. Bado sikumaliza maelezo ya isti'adha. Na baada ya hapo Ijumaa nategemea insha Allah kuwa na mhadhara pale Magomeni katika Masjid Bukhari siku ya Ijumaa, na mada itakuwa ni kuhusu faida gani zinapatikana katika vita vya Uhud. Yani kila lilotokezea katika maisha ya Mtume ni darasa kubwa, ni university. Tuliona mhadhara mwisho kuhusu faida gani inapatikana katika vita vya Badri, lakini sasa ni Uhud. Mhadhara huo unategemea kuanza siku ya Ijumaa pale Masjid Bukhari Magomeni. Baadaye Jumamosi nitarejea tena leo tafsiri ya Qur'ani sura Tauba, na Jumatatu nitakuwa tena leo katika kitabu cha Kamujinaiz, na baadaye Jumanne tutakuja hapa na kuendelea tena inshallah na aya nambari 8 ya sura hii Al-Bayyina. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua kila kitu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bizinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu آناء الليل وطرف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.